Kwingineko, shughuli za uchukuzi zimetatizika katika barabara ya Sikata Kimilili, WAKAAZI wa Khachonge katika eneo bunge la Kabuchai wakielezea jinsi shughuli za usafiri zimeathirika eneo hilo kwa muda mrefu sasa. Mwanahabari wa Runinga Magharibi Jacob Macheso alizuru eneo hilo na kuwahoji baadhi ya WAKAAZI walioeleza masikitiko yao, wakidai magari ya uchukuzi yamesusia barabara hiyo kutokana na ubovu wake. Kwa mengi zaidi, wacha tupate jinsi mambo yalivyokuwa eneo hilo.
MP zetu wote, national government, alafu serikali kuu itusaidie, alafu tumalize hii barabara, watumalizie hii barabara kwa maana wametuahidi. Nakumbuka hapo nyuma rais wetu alikuja akafika huko Kanduyi akasema hii barabara ya Sikata to Kimilili inabidi waimalize. Sasa tumeongoja, tumeongoja, tumeongoja. Sasa tunawasihi watusaidie na watusaidie hii barabara ikiisha, kitu cha maana usafiri itakuwa mzuri, watu wakienda mahali unaona watafika kwa njia ya salama. Sasa naomba tu waendelee mahali walipo watusaidie, kwa maana wananchi tunalia sana popote, wengi wanalia, mvua ikinyesha matope, barabara yenyewe.
Khachonge hapa barabara inatuathiri wakati wa usafiri, especially tukienda shule. Magari ina avoid njia kwa sababu wanaogopa matope wakati wa mvua. Tunaomba gava yetu ikitujengea hii njia, tutakuwa na usafiri bora tukienda shule.
Khachonge kuelekea Kimilili imekuwa na shida sana, mpaka ukiangalia usafiri wakati wa mvua, magari yanateleza sana, mpaka ukiangalia hapo maeneo ya Bokoli walikuwa wamechimba shimo. At least government iwajibikie kidogo, itukumbuke na sisi, hii barabara ikuwe salama. Wakati wanafunzi pia wanasafiri shule, inakuwa ngumu kupata magari kwa sababu inahitaji uende mpaka Kimilili ama uende mpaka Chwele ndio upate gari ya kusafiri mpaka Kitale. Sasa naomba viongozi mtukumbuke na sisi pia, isikuwe tu wakati wa kura.